Khulema alala, khulakenda fwesi, khulapila Ruto, khulapila Sakwa, omusakhulu aritaye aende nyumbani na Uhuru. Murio munoko.
Asante sana Senator. Abantu bebulemia mulembe. Mulembe khandi. Eshende musangafu khubana alala nende mukhongo wa fifth president. Mulamubira ikura kwanzia bwene, mulamubira ikura. Mheshimiwa William Samoei Ruto. Khuli alala. Esie Munyasi niwo gavana wa Busia tarehe 9 mwezi wa 8. Musera change nitsilakhola milimo mpaka Mheshimiwa William Ruto yesi yengire mu State House. Mheshimiwa nali mu State House. Nafulia khuliane bunyala nokhulabirane bulayi. Khuli alala. Khuli alala. Mulombela William Ruto ikura. Amakhono kukingekho. Asante, asante sana. Mimi nakimbia mpaka Nasewa, nitaachia hapa. Asante.
Yes, I'm going. Aya, aya, harambee! UDA, kazi ni kazi. Hebu nisimama hapo kidogo. Abandu bebunyala muri mwoyo. Munopera Ruto ikura. Ebunda lao ikura ya Ruto. Munopera Bwoga ikura. Mbona yao ikura ya Bwoga? Munopera samaki kubwa ikura. Mbona yao ikura ya samaki kubwa? Munopera Susan Mang'eni ikura. Mbona yao ikura ya Umar? Kwa sababu ya muda wacha niende, lakini mara hii tunapiga kura ya maendeleo. Tumechoka na umaskini. Asante.
Aya, watu wa Bulemia, tumekubaliana tunatembea pamoja. Mimi kwanza nimekuja hapa niwaulize ndugu zangu watu wa Budalang'i ya kwamba mbele pale tulikuja tukaomba kura yenu mkatupatia na huyu Ababu Smart, si ni kweli? Na mimi nataka nikuje hapa nirudie niseme asante sana kwa kura zenu, si ndio? Na tulikubaliana na nyinyi ya kwamba wakati tunapanga mambo ya maendeleo ya Kenya lazima tukumbuke mambo ya maendeleo ya Busia, si namna hiyo? Hii Busia 2013 watu walikuwa na stima walikuwa watu 14,000. Leo tumefikisha watu 95,000 ambao tumewaunganishia stima. Na mimi nataka mjue sisi kama Kenya Kwanza tumesema hiyo program ya kuunganisha stima haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Mnanielewa? Budalang'i, mnanielewa? Tukasema wakati tunasomesha watoto wa Kenya lazima tusomeshe watoto wa hapa Busia. Ndio sababu tumejenga Technical Training College hapa. Ni kweli ama si kweli? Na tumejenga Technical Training Colleges zingine 4. Tunaelewana? Vile vile tukasema wakati tunapanga mambo ya ajira, mambo ya matibabu, tumeweka ICU katika hospitali yenu ya Busia. Tunaelewana? Sasa mko na ICU, radiology pamoja na renal unit. Tumeweka pale milioni 500. Ile matibabu mlikuwa mnaenda kutafuta Kisumu na Eldoret, sasa itapatikana katika Busia General Hospital hapa nyumbani kwenu. Nyinyi mnanielewa? Watu wa Busia tunakubaliana jameni? Mimi nataka niwaulize, mnajua tarehe 9 mwezi wa 8 tuko na nafasi ya kuunda serikali nyingine. Nyinyi watu wa Bulemia mko na hiyo habari ya tarehe 9 mwezi wa 8 ya kwamba tuko na nafasi ya kuunda serikali nyingine? Nyinyi watu wa Bulemia, nyinyi mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Ati mnasemaje? Ati amupangwingwi? Ati Bulemia mnasemaje? Na Budalang'i na Busia mumekataa kupangwa? Lakini hata mimi nawaamini nyinyi.
Kwa sababu mkiona mlisimama na Ababu Smart, si namna hiyo? Si hapa 2017 si mlisimama na Ababu Smart na sisi? Si niliwaahidi tukipita tutapita na Ababu Smart? Si amekuwa waziri mdogo wa Foreign Affairs? Si ametoka pale aje anisaidie tuunde hii serikali? Nyinyi mtatushikilia chameni? Mtamwangusha Ababu Smart? Mtamwangusha? Nimemwambia anisaidie tuunde hii serikali. Hebu nione wana anasema mtanisaidia. Na watu wa Budalang'i, mimi nataka niwaulize ndugu zangu, mimi najua tuko na mambo ya port hapa, si namna hiyo? Hapa kwa port sio port. Mbali na kutengeneza barabara zenu, tutahakikisha ya kwamba kuna border post hapa ambayo itahakikisha kwamba biashara kati ya Kenya na Uganda inaendelea bila matatizo. Tumekubaliana? Mimi pia nataka niwaambie tuko na Muluanda Ginnery. Vile mumesoma kwa manifesto yetu, tumesema tunaanzisha tena kilimo ya cotton, na hiyo mambo ya ginnery ndio tutaweka pesa ili tuhakikisha kwamba wakulima wa pamba wanatuzalishia pamba ya kutosha, ili tuwe na textile industry ya kuajiri hawa vijana. Tuache kuagiza nguo kutoka nje nyingi, tuzitengeneze hapa nyumbani Kenya. Watu wa Bulemia tunaelewana? Bulemia tunaelewana? Mimi nataka niwaulize, unajua hii Kenya iko na matatizo mingi. Kuna watu wengi wajeuri sana, wako na madharau. Ati kuna watu wachache wameenda kupangana huko Nairobi, ati wanataka kutupanga na mtu ya kitendawili. Mimi nataka niulize nyinyi, wale wako Nairobi wanajaribu kutupanga, wao ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio kusema? Tarehe 9 mwezi wa 8, si nyinyi ndio mtaamua? Mimi nataka niwaulize wale wajeuri na watu wa mambo mingi ambao wanajaribu kutupanga, si mwaka huu watajua hawajui? Ati mwaka huu watajua? Ati mwaka huu watajua? Watajua hawajui? Kwa sababu tumesema hivi. Mimi nataka niwaulize watu wa hapa Bulemia na watu wa Budalang'i, nyinyi hawa watu wanatuambia ati wanataka kuja kuanzisha kwanza kubadilisha katiba, ati waongeze vyeo ya viongozi, ati waongeze mamlaka ya rais, ati waanzishe rege tena. Mimi nauliza nyinyi, mnataka tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi kwanza? Tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi kwanza? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Si tubadilishe uchumi kwanza? Hebu wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza nione. Na ndio tumesema kama Kenya Kwanza, mumesoma manifesto yetu. Tumesema tunaanza kubadilisha uchumi kwa kupunguza gharama ya maisha. Wananchi wengi wanahangaika, Wakenya wengi hawawezi kununua chakula. Gorogoro ndio ile imefika karibu shilingi 200. Ni kweli ama si kweli? Bei ya unga imepanda haijapanda? Mafuta imepanda haijapanda? Mbolea imepanda haijapanda? 2018 kabla ya mambo haya ya handshake, mbolea ilikuwa shilingi 2800. Saa hizi mbolea ni shilingi 6800. Mnaona hii handshake vile imetuletea hasara. Gorogoro ilikuwa 2018 shilingi 50. Saa hii gorogoro ndio hiyo imefika 200 karibu na 40. Nyinyi mnanielewa? Si hawa watu wamekoroga nchi yetu? Si mwaharibu maisha ya Wakenya? Waende nyumbani wasiende nyumbani? Waende nyumbani wasiende nyumbani? Watu wa handshake waende nyumbani wasiende nyumbani? Hebu nione wale wanasema waende nyumbani, hiyo watu wa handshake. Na ndio tumesema kama Kenya Kwanza tunateremusha bei ya mbolea. Hiyo shilingi 6,500 mnalipa saa hii, tutateremusha mpaka shilingi 2,000. Na tutahakikisha kwamba kila mkulima anatusaidia kuzalisha chakula zaidi, ndio tuongeze mapato na tuhakikisha kwamba tunaondoa brokers na wale cartels ambao wanatusumbua, ndio chakula ifike sokoni kwa bei ya sawasawa Kwa mkulima, na pia tupate hiyo chakula kwa bei nafuu, kila Mkenya aweze kulisha familia yake, na tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Tunakubaliana? Tunakubaliana? Jambo la pili, tumesema ya kwamba nyinyi vijana, vijana wa hapa Bulemia muko? Vijana muko? Mbona sikii sauti yenu? Vijana muko? Vijana, nataka munisikize kwa makini. Vijana, nataka munisikize kwa makini. Mambo ya ajira ya vijana tumeongea miaka nenda miaka rudi. Safari hii tumesema kama Kenya Kwanza, na sio tafadhali. Tumesema jambo la ajira ya vijana, tunatengeneza Marshall Plan ya ajira ya hawa vijana wetu, kwa sababu tuko na vijana milioni 5 Kenya ambao wamemaliza shule lakini hawana ajira, na hawa vijana wanahangaika. Ni kweli ama si kweli? Tumesema hivi, liwe liwalo, juu chini, kulia na kushoto, kwa mapenzi ya Mungu tunaweka bilioni 200 kwa mambo ya leather, textile, agro processing, value addition, manufacturing, housing, ili tutengeneze ajira ya hawa vijana. Vijana mnanielewa jameni? Vijana mnanielewa? Msikubali hekaya ya Bunwasi. Mtu anakuja hapa anasema vijana tibim, vijana tialala, vijana ria. Mimi nataka niulize nyinyi, mumewahi kuelezwa hii tibim ni nini? Mumewahi kuelezwa hii tialala ni kitu gani? Si hii ni ukora tu ya watu ambao wanataka kutuhadaa. Vijana munisikize kwa makini. Tulikuwa tumepanga hiyo mpango ya ajira ya vijana ndani ya Big Four, lakini hawa majamaa wa handshake walikuja wakaisambaratisha kwa sababu hawaelewi shida ya ajira, hawajatembea, hawajapiga lami mpaka wajue ya kwamba viatu inakatika ukitafuta ajira. Wakaharibu hiyo mpango ya Big Four, wakatuletea BBI, wakatupeleka kwa reggae, alafu wakaturingia, oh, ati nobody can stop reggae. Lakini reggae ilisimama, haikusimama? Reggae ilikwama, haikukwama? Si reggae ilikwama? Si reggae ilisimama? Ndio hawa watu wawache kiburi, wajue kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha hiyo reggae yao. Nyinyi mnanielewa watu wa Budalang'i? Tunaelewana? Na ndio mimi nasema nikiwa hapa, na vijana mnisikize kwa makini. Wakati unaenda kupiga kura yako, wewe kijana wa Kenya, fikiria unapiga kura mahali gani. Upige kura mahali umepangiwa ajira, na hapo mahali umepangiwa ajira, tumesema kama Kenya Kwanza tunaweka bilioni 200 kwa leather, textile, agro-processing, value addition, manufacturing, housing, ndio tupange ajira yenu kama vijana wa taifa letu la Kenya. Vijana mnanielewa? Vijana mnanielewa? Jambo la tatu, tumesema kazi ni kazi. Nyinyi mnanielewa? Tumesema kazi ni nini? Hii mwaka ndio mwaka tutamalizana nayo na madharau. Mumesikia hawa watu wa kuzimia? Ati wanasema bodaboda ni wakora. Ati wanasema wale watu wanauza nguo ya mitumba, ati wanauza nguo ya maiti. Nyinyi mumeona hiyo madharau? Mumesikia hiyo madharau? Tunataka kuambia hawa majamaa, sisi wengine tumevaa nguo ya mitumba, sio kupenda kwetu, ni kwa sababu hiyo ndio tunaweza kuafford. Lakini hata sisi ni Wakenya. Wacheni madharau, wacheni kiburi, na mwaka huu mtajua hamjui. Ama namna gani jameni? Mimi nauliza nyinyi watu wa Bulemia hapa, si mimi nasimama hapa leo? Si mimi nililelewa na mitumba? Si leo mimi ni naibu wa rais wa Kenya? Kwani kuvaa mitumba ni dhambi? Hawa watu wawache madharau, wakwende kabisa. Sijui kama tunaelewana bwana. Tunaelewana watu wa Budalang'i? Tunaelewana? Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, lazima tumalize hii madharau, na tumesema hata kama biashara yako ni kidogo, wewe mtu ya Bulemia hapa, hata kama biashara yako ni kidogo, Wewe muungwana wa Budalang'i, tumesema mwaka huu tunaweka pesa ya serikali kwa biashara ya mtu wa chini. Wewe mtu ya Bulemia, wananchi wengi tuko na wafanyabiashara milioni 10 wa hawa wafanyabiashara wa chini wanasumbuliwa kwa sababu hawajulikani kwa mabenki, hawana security, hawana title deed, hawajulikani kwa bank. Wakitaka kukopa wanakopa kwa Shylock, wakikopa kwa Shylock wanalipwa riba ya juu, wakitaka kukopa wanakopa kwa Fuliza. Fuliza imehangaisha watu wengi, watu milioni 15 wameingizwa ndani ya CRB. Ni kweli ama si kweli? Si hata hapa kila mtu ako na simu mbili mbili, si ingine imezama kwa CRB. Ni kweli ama si kweli? Kwa sababu ya madeni. Ni kweli ama si kweli? Tumesema mwaka huu tunaweka pesa ya serikali kwa biashara ya mtu wa chini. Nyinyi watu wa Budalang'i, sawa sawa, nimetangaza kwamba tunatengeneza Hustler Fund ambaye tutaweka bilioni 50 ambayo itakuja kwa wafanyabiashara wa chini. Wacha niwapatie vile itafanya kazi. Si mnapatie saa hii milioni 100 ya CDF ile ya kujenga shule na kulipa basari. Kuanzia mwaka huu tutaweka milioni 200 ingine ya kupatia hawa kina mama na hawa vijana biashara, pesa ya kufanya biashara. Ile milioni 100 ya CDF ni ya shule na basari. Tutawaongezea milioni ingine 200 kila constituency kila mwaka ya kusaidia hawa watu wa chini wainue biashara yao. Ama mnasemaje watu wa Budalang'i? Si tumekubaliana kazi ni kazi? Si tumekubaliana kazi ni kazi? Mimi nauliza nyinyi, kama tunaweza kuchukua bilioni 100 tukaweka kampuni ya Kenya Airways, iko makosa tujua bilioni 50 tuweke kwa biashara yenu nyinyi watu wote hawa? Iko makosa? Si hata nyinyi mnalipa ushuru? Si hata mama mboga analipa ushuru? Si hata mtu ya bodaboda analipa ushuru? Si hawa watu wawache madharau? Hawa watu wakwende kabisa, wawache madharau. Hii Kenya ni yetu sisi zote, na mwaka huu watajua hawajui. Ama mnasemaje Budalang'i? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Jambo ya mwisho, jambo la mwisho, mimi nataka niwaambie mambo ya matibabu. Tumekubaliana wananchi wengi, ngojea nani, ngojea, ngojea. Tumekubaliana ya kwamba wananchi wengi wanasumbuliwa na mambo ya matibabu hospitalini, na sababu hiyo tumesema tunaweka bima ya afya ya kila Mkenya ili kila Mkenya aweze kwenda hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Tafadhali please, weka hii ndege yako chini kidogo. Unaharibu mkutano yetu, weka chini. Tafadhali weka chini. Tutaongea mambo yako baadaye. Si ndio? Sasa ukiharibu mkutano yangu mimi nitafanya hii mambo yako namna gani? Teremsha chini. Ama ni aje watu wangu? Tunakubaliana? Tumesema tutaweka bima ya afya, na mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Budalang'i, wewe kama unaenda hospitali ujue wale mnalipa shilingi 500 sasa kwa mambo ya bima ya NHIF, tutapunguza ikuje shilingi 300, na wale ambao hamna pesa tutawalipia kama serikali. Tunaelewana? Budalang'i, tumeelewana? Na hii ziwa hii tayari tumekubaliana mambo ya blue economy iko katika manifesto yetu. Tutawasaidia na mambo ya blue economy, tutawasaidia na mambo ya cold rooms hapa, tutawasaidia na mambo ya uvuvi, tutawasaidia na mambo ya processing, ili tuhakikisha kwamba ile samaki yote inatoka hapa muko na storage katika cold rooms, na muko na soko na muko na processing, kwa sababu mlituambia katika ile economic forum tulikuja hapa ya watu wa Busia. Ni kweli ama si kweli? Tumeelewana? Watu wa Busia tumeelewana? Mimi niko na maswali mawili peke yake ndio niwaache. Maswali ngapi? Mtanisaidia kujibu? Mbili. Nyinyi Budalang'i na watu wa Bulemia, Mnasema mnataka tubadilishe katiba vile Kitendawili anasema, ama mnataka tubadilishe uchumi vile Hustler anasema? Badilishe katiba ama uchumi? Mnasema tubadilishe uchumi ndio tupange ajira hawa vijana, na tupange biashara yenu, na tupange kilimo. Wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza nione. Haya, mimi niko na swali ya pili. Hii uchumi tumekuwa tukipanga na huku juu inaitwa trickle down economic model. Ati huko juu wadosi, mabwenyenye, kampuni kubwa, wale wanajulikana, ati baadaye itakuja polepole ifike huku chini. Tumengojea miaka 50 haijafika huku chini. Hata rais wa Marekani amesema trickle down economic model imefail. Mimi nauliza nyinyi, mnataka tuendelee kupanga hii uchumi na juu, mngojee chini, amujui itafika lini, ama mnasema tubadilishe tuanze na chini? Tubadilishe tuanze na chini ndio tupange ajira hawa vijana hapa chini, na tupange biashara yenu hapa chini, na tupange kilimo yenu hapa chini, na tupange mambo ya uvuvi hapa chini, alafu tupande na kila mtu, tuanze bottom, alafu tuende up, bottom, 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 bottom. Wapi watu wa bottom hapa hapa nione? Sawa, tumekubaliana, tumekubaliana. Mimi niko na swali moja ya mwisho, mtanisaidia kujibu? Only one question. Sawa. Sasa mi nauliza nyinyi, si mnajua mimi nashindana na mtu ya kitendawili, ule jamaa wa risasi moja, si mnajua hivyo? Mimi nauliza nyinyi, kwa maoni yenu, hiyo mashindano ni mashindano ya sura na urembo ama ni mashindano ya kazi? Si ni ya kazi, na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Tuache ile ya Kenya, wacha tuongee ya Busia. Si nyinyi ndio mnakuwa mmepigia yeye hapa kura kila wakati? Busia hapa, wacha niseme hapa Busia, mimi nikiwa naibu ya rais, tumekuja tukamaliza hii barabara ya Ruambwa, ni kweli ama si kweli? Tumemaliza ile barabara ya Ejinja, ni kweli ama si kweli? Tumejenga kutoka Busia mpaka Malaba, ni kweli ama si kweli? Tumejenga kutoka Malaba mpaka Malakisi, ni kweli ama si kweli? Hapa hapa Busia mlikuwa na watu 14,000 walikuwa na stima. Leo watu 95,000 tumewawekea stima, ni kweli ama si kweli? Hapa hapa Busia mlikuwa na college moja peke yake pale Bumbe pale Funyula inaitwa Bumbe. Saa hii tumejenga college 6 hapa Busia, ikiwemo yenu ya Budalang'i. Ni kweli ama si kweli? Hapa hapa Busia, hospitali yenu hapa ya Busia Referral haikukuwa na ICU, haikukuwa na radiology, tumeweka milioni 500. Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi, kazi ya huyu jamaa hata Sigiri Bridge hapa, eh? Sigiri Bridge hapa tumejenga hatujajenga? Sasa nauliza nyinyi, kazi ya wajamaa wa kitendawili bwana risasi moja hapa Busia, kazi yake iko wapi? Kazi yake iko wapi? Amejenga barabara yote, sitima ameweka, mambo ya watoto wenu kusomesha amefanya, hospitali ameshughulikia, hata sadaka peke yake kanisani. Nyinyi mumemuona ameleta sadaka kanisani? Sasa Busia, Budalang'i, si nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio mtaamua? Sasa tarehe 9 mwezi wa 8, kura yenu ni ya kitendawili mtu ya story, ama kura yenu ni ya hasla mtu ya kazi? Kura yenu ni ya nani? Kura yenu ni ya hasla. Hebu nione kura ya hasla hapa Budalang'i, nione kura ya hasla. Harambee! Harambee! Na musikuwe na wasiwasi. Sawa sawa. Musikuwe na wasiwasi. Si hawa jamaa walikuwa wanasema wako na deep state. Si walikuwa wanatuambia wako na system. Lakini saa hii si mumeona wameanza kupiga nduru. Si Kitendawili ameanza tena ile story yake, ile lukumba lukumba. Si amesema ati yako na shida na register.
Ati bila register ile manual ati hakuna uchaguzi, ati yako ni shida na Chebukati, ati yako na shida na IEBC. Mimi nataka niwaambie watu wa Budalang'i, huyu jamaa wa kitendawili muniwachie, mimi nitaonana na yeye mundu humundu. Mnanisikia? Mimi nitaonana na yeye mundu, na namwambia bwana kitendawili, wacha lukumba lukumba. Wewe haushindani na Chebukati, wewe haushindani na IEBC, wachana na register, wewe si clerk. Wewe angalia mimi macho kwa macho. Tukutane tarehe 9 mwezi wa 8. Sawa sawa? Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Unajua hii lukumba lukumba ni kwa sababu ameona kura haitoshi. Sasa anapanga tena njama ya kutuletea maneno. Lakini mimi nataka niwaambie watu wa Budalang'i, huyu mtu ya kitendawili safari hii hawezi kujiapisha, hawezi kuleta mambo ya mawe, hawezi kuleta mambo ya kisirani. Akijaribu tutamuweka kwa wheelbarrow mbio mbio mpaka Bondo aende apumzike. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Budalang'i, si huyu kitendawili alishindana na Moi, akashindana na Kibaki, akashindana na Uhuru? Nyinyi mkipima anawezana na Hasla? Si huyu mtu tutamalizia asubuhi mapema ateremke nyumbani? Tuko pamoja Budalang'i, tuko pamoja? Hebu nione wanasema tutatembea hiyo safari pamoja. Basi niko na muungwana anaitwa Ababu Smart. Wapi nduru ya Ababu Smart?
Aya, abalemya mwoyo, abalemya mwoyo mwe mumbekho mahesio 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 mahesio. Omanye balemya ebulemiano mkutano kama kuno kurekholakho buli nyanga. Mabango tuweke chini, tunataka wale ambao wako nyuma wawe pamoja na sisi. Asante sana, thank you very much. Aya, wamama nawasalimia hapo na, najua mko na hasla mbaya sana. Aya, thank you very much. Ebulemiano buli mtukutano ni kuicha kubiranga kuchia port, kuchia Siagonjo, kuchia Budalang'i, lakini khubolere mbwe lero khwema Bulemiano. Abalemya murukaribisie ndahahutambua venyeji ve town ye Bulemia ino, hasa bodaboda wa hii town ninawatambua, na walimu wa Bulemia Primary School hapa nyuma tunawatambua. Lakini nyinyi leo ni kuambiana ukweli. Omuya onono mwicha wefwe bwana obwadieri amambeya omuya onosi no mwicha wefwe, omwicha wefu masambe siabala bindu byakholera ano da sine vindu bisabi ne vindu viloloha. Unajua, tuambiane ukweli, Raila Odinga tumetembea naye muda mrefu sana, lakini Raila Odinga yuko na madharau kwetu na hana heshima na hana shukrani. Juzi Raila amepewa shilingi bilioni 3 ya handshake, amejenga port Kisumu. Si tuko na port hapa kwetu? Tuko na port pale, sio port? Mumeona hata ndururu moja? Hatujaona. Huyu jamaa amekuja akapata serikali ya Hasla, serikali ya Jubilee ilikuwa imepanga barabara inaitwa Lake Victoria Ring Road, na hiyo Lake Victoria Ring Road ilikuwa inapita hapa, inaenda mpaka Maumau mpaka Osieko. Amehepesha hiyo barabara, sasa imeenda Siaya. Tunataka Hasla akipita kura, Lake Victoria Ring Road irudi kupitia hapa jinsi ilivyokuwa imepangwa. Huyu jamaa pia katika mambo yake ya handshake amesahau hii Lake Victoria. Hii Lake Victoria saa hii bandu befu basumbuliwa sana.
Kuna vijana wetu 79 wameshikwa hapa chini ya maji, wako kule Uganda korokoroni, lakini yeye katika handshake hazungumzii mambo hayo. Sisi tumesema kura yetu raundi hii tunaweka mahali maslahi yetu iko. Abanyala babolanga mbwe barichiaya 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 echi hasla chino engwe irimo ama yumamo engwe irimo unyalega alio siekhale mukhono musacha komsoliri uno mubola mbwe ngende naye khurere masilahi ke Bunyala imberi ndolekho nimubola mbu aona khuli aona khuli aona khuli aona khuli aona khuli. Nataka kumaliza na kuwaomba kwa heshima. Kura ya rais, ninajua hii 2022 mshindi wa kura ya rais hapa Budalang'i constituency ni William Samoei Arap Ruto. Ukweli ama uongo? Lakini mheshimiwa naibu wa rais anataka mbunge wa UDA. Anataka mbunge wa UDA hapa. Munema nende mwami Buoga. Munema nende Buoga. Hebu nione kura ya Maloba, kura ya Maloba ya ubunge. Kura ya Buoga, nione kura ya Buoga. Nione kura ya Buoga. Aya. Sasa, aya. Aya, hutulie. Manimwe, nataka kuruhusu Chief Hustler mwenyewe aingize huyu jamaa kwa sababu sasa yeye ndiye sheriff ya hii mji. Aya.
Tafadhali watu wa Bulemia na watu wa Budalang'i, nimesema jameni, mimi mwenyewe nimuombee huyu Maloba. Please, nawaomba kwa unyenyekevu. Huyu jamaa ni jamaa muungwana. Huyu jamaa ni jamaa wa kufanya bidii. Huyu jamaa ni jamaa ako na akili. Jameni, mtampatia huyu Maloba awe mjumbe wa Budalang'i? Nawaomba, nawaomba, naomba kura yenu jameni. Naomba kura yenu kwa Maloba. Hebu nione kura ya Maloba hapo, nione kura ya Maloba. Mtatupatia huyu Maloba. Na kwa ile maneno Ababu amesema, ile watu wamefungiwa kule Uganda, mimi nataka niwaambie pole sana, kwa sababu nilikuwa nimepanga kwenda kuonana na mzee Museveni, ndio hiyo maneno tumalize. Hawa majamaa wa handshake wakanifungia. Huyo mtu wa kitendawili akaenda kuonana na Museveni, lakini watoto wetu bado wako ndani. Kumaanisha huyo kitendawili alienda kuandisha tu story ya kitendawili akasahau watoto wetu. Mimi nawahakikishia baada ya hii uchaguzi wiki 3 ambayo iko mbele, hawa vijana nitaenda niwatoe wakuja nyumbani. Nyinyi mnanielewa? Wapi nduru ya Maloba jameni? Wapi nduru? Wacha kidogo. Wacha kidogo. Tuko hapa na ndugu anaitwa Jagwa, mbunge wa Starehe kule Nairobi, anaitwa Jagwa.
Haya, watu wa Budalang'i hamjambo? Muko salama? Tusalimiane kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Haya, mimi nimetoka Nairobi nikuje nihakikishe na nipige report na nirudishe report, niseme watu wa Budalang'i ni wa William Samoei. Na unakumbuka 2013 nyinyi muko na deni yangu, tulikuja hapa na huyu rafiki yangu anaitwa Maloba, mkanihakikishia ya kwamba mtamuingiza akuje kule bunge. Nyinyi mliniangusha, si mliniangusha? Wakati huu mtatupatia Maloba tufanye kazi na yeye. Si mnajua ule jamaa mwingine wa raha, wakati ya muziki mimi ndio nitakuja hapa, si ndio? Mtatupatia Maloba tufanye kazi na yeye. Nionyeshe kwa mikono ya Maloba. Haya, mnataka tuimbe kidogo? Mnataka tuimbe kidogo? Wimbo gani? Wimbo gani? Haya, namwamini daktari sana amponye rafiki yangu. Wanamweka kwenye life support machine, kumbe aliaga ni pesa na kusanya. Mama mzito anamwamini Mungu amzalishie mtoto baada ya miezi 9.
Mkunga mtoto akiaso juu chini ili avuke boda, wakiaso juu chini ili avuke boda. Nionyeshe kura ya William Samoei Ruto. Asanteni sana.
Haya, wapi nduru ya mjumbe wetu Bwana Maloba?
Halo? Watu ya Mrembe Mwembe Mrembe. Wapi salamu za William Ruto? Wapi salamu za Deputy President? Nataka kuambia nyinyi hamjajua leo ni tarehe ngapi? Kufika tarehe 10 next month, mnajua mko na president hapa? Kura yake iko wapi? Umekubali kutembea na rais? Kitu nataka kuambia, huyu ni mtu anasema na kute. Mheshimiwa Rais, pale ndege imekuweka. Wakati nilikuja kwa ofisi yako nikaomba mambo ya dike, hiyo dike ndio pesa ilienda. Lakini tunakuomba tena ukirudi huko hiyo dike ifanye nini? Imaliziwe. So najua watu wengine wanasema ndio waliomba, lakini mimi yule ambao nasimama hapa siku ya leo ndio nilienda kwa makamu wa rais, akatoa pesa ile babu alikuwa amewacha huko, na pesa ikakuja treasury repair dike. Sasa watu wengine wanasema nini? Alafu kura ya muungwana Mubunyasi iko wapi? Tumeamua ni Kenya Kwanza kuanzia juu mpaka chini. Kura ya Bunyasi iko wapi? Na kura ya Susana Mangeni? Na kura yangu? Kura ya Boga iko wapi? Sawa, wale wako hapa mjue tuko na MCA wangapi? Wanne. Hapa ni kwa Doronde, na kule ni kwa Kaspa Juu, na kule ni kwa Boilibo, na kule ni kwa Eric Oba. Maana vindu vidirane kama mlingi. Sawa. Makamu wa Rais. Makamu wa Rais, hii barua nimepewa na wazee na imebeba mahitaji yao. Wameamua atatembea na wewe, lakini wafanyie.